Hii kabisa kabisa kuziasa halmashauri zote nchini, sio kwenye zao tu la pareto, kwa maana limepungua ubora na kwa maana ya kwamba maafisa ugani hawafiki kule kwa wakulima. Jana nilipokuwa najibu swali bungeni nimesema maafisa ugani wote maofisini sio sehemu yao ya kazi. Maafisa ugani wote nchini sehemu yao ya kazi na ofisi zao ni mashambani, na hawatakiwi kuchagua ni kilimo cha aina gani, iwe ni kahawa, iwe ni pareto, iwe ni tumbaku, iwe ni korosho, iwe ni chai, liwe zao lolote lile, iwe ni katani, zao lolote. Ni kazi ya afisa ugani kuhakikisha kwamba ameajiriwa kwa ajili ya kilimo, kuhakikisha anatoa utaalamu kwa wakulima, na eneo lake la kazi liwe ni shambani, eneo lake liwe sio ofisini. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwaasa maafisa ugani wote nchini, marufuku kukaa maofisini. Ofisi zao ziko shambani, waende shambani wakafanye kazi, wakatoe elimu kwa wakulima pasipo kuchagua ni zao la aina gani, ili mwisho wa siku tuweze kuwa na kilimo chenye tija ambacho kitazaa matunda kwa ajili ya kuleta ubora.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoko Mivumoni, Madale, Dar es Salaam, iliyoshika nafasi ya tatu kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Mabingwa wa masomo ya biashara na lugha kidato cha sita mwaka 2017 imetoa wanafunzi wawili wa kike katika 10 bora. Sasa wanasajili kidato cha tano mwaka 2018 na wanaorudia mtihani kidato cha sita na cha nne.
Mafanikio yangu ni kufuatilia yale ambayo walimu wangu walikuwa wananipa shuleni, na pia nidhamu, kitu kikubwa sana kinachomwezesha mwanafunzi kufaulu.
Imeongoza masomo ya Kiswahili, Commerce na Accounts.
Sasa wengine wanafikiri labda ni mara ya kwanza. 2009 sisi tumewahi kuwa wa kwanza masomo ya biashara. Account au somo la uhasibu ndio watano Tanzania nzima, Kiswahili ni watatu Tanzania nzima, Kiingereza tumefanya vizuri, lakini kwa ujumla wake tumetoa daraja la kwanza na la pili.
Wasiliana nao kwa simu namba 0678477869.